Wakazi wa eneo la Mireroni, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wametoa wito kwa mbunge wa eneo hilo Badi Twalib kuboresha uchumi, usalama na huduma za afya kwa wakazi wa Gotani, Mbuyu wa Chapa na Vetinari. Wakizungumza wakati wa kufunguliwa kwa barabara ya murram na daraja la Mireroni, wakazi hao wakiongozwa na Hassan Bande aidha wameomba kuboreshwa kwa bwawa la maji la eneo hilo ambalo limekuwa likitumika na wakazi kwa unyunyizaji maji mashamba yao. Aidha wameomba kujumuishwa katika nafasi za kazi katika ngazi ya kaunti.
Si wamama tuna watoto tunasomesha. Hivi wengi wetu wamekaa manyumbani kwa sababu hata hili bao lilikuwa tuna pampu maji huko juu, hivi maji yameenda hakuna. So ni ombi langu kiongozi, mtakaporudi mumesema mtafanya, lakini kama mtafanya mtusaidie huko nafasi za wamama na vijana, mtupatie na sisi.
Si kweli? Tuliongea kabisa kusema kwa vyovyote, hata ikiwa ni maandamano tutayafanya, lakini hii bwawa la maji lifanyike vile ambavyo uliongea bosi. Tulikuwa tufanye hivi hivyo, lakini kwa shukrani kwamba sisi ni watu na akili zetu tulirudi chini.
Mheshimiwa, umetazama barabara peke yake, lakini hujatazama volume ya maji inayokaa hapa kwenye huu mtara. Sasa hivi ukiangalia huu mtara, hii culvert ambayo iko hapa, maji yote itakuwa inapita. Na vijana wa hapa, wewe mwenyewe uko na red handed, hakuna hata kijana ambaye aweza sema umemsukuma mahali ameshikilia kibarua. Watu wa hapa wametegemea hii mtara. Sasa hivi hakuna maji hapa, mheshimiwa. Hilo jambo naomba ulitazame vizuri, na ukitoka hapa utupatie jibu. Excavator bado iko hapa. Jambo lingine la mwisho naomba kuongea ni kuhusiana na security.
Kwa upande wake mbunge wa Jomvu Badi Twalib ametoa hakikisho la ushirikiano na viongozi wa eneo hilo akiwemo mwakilishi wadi OJ ili kuhakikisha masuala hayo yanashughulikiwa ipasavyo.
Si kweli? Tuliongea kabisa kusema kwa vyovyote, hata ikiwa ni maandamano tutayafanya, lakini hii bwawa la maji lifanyike vile ambavyo uliongea bosi.
Aidha amesema atafanya jitihada ili kuhakikisha wakazi wa eneo hilo wanapata maji safi ya kunywa.
Tulikuwa tufanye hivi hivyo.
Shida hii ilipokuwa hapa ilikuwa hapapitiki na hali ya maafa ilikuwa juu, tukaona ni lazima tutafute njia. Siwezi kubali kuwaacha nyinyi mpate maafa na mukae bila amani, nyinyi watu wangu, tena supporters wangu. Kwa hivyo hiyo nishakujibu, tutaishughulikia juu ya hiyo kitu.
Ikumbukwe barabara hiyo ilikuwa imekatika wakati wa mvua za El Nino, jambo lililopelekea idara ya maendeleo gatuzi la Jomvu kutumia kiasi cha fedha za dharura ili kukarabati barabara hiyo. Ali Vincent, Benvin.